Kwenye hali ya namna hiyo, funika macho yako. Inawezekana kuna watu wachache ambao unasema nataka kutengeneza maisha yangu na Yesu, niweke agano zuri kabisa, nisiwe nasema Yesu, pepo asije akasema Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu, lakini wewe ni nani? Kama uko mtu wa namna hiyo unasema tunataka kutengeneza maisha yangu na Yesu, nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha tu, nyosha tu. Oh, haleluya. Tunatamani sana tutengeneze maisha yetu na Yesu. Karibieni Mungu naye atawakaribia, ndipo mpingeni shetani naye atawakimbia. Wewe ulinyosha mkono na kuomba kwa neema ya Mungu, sogea hapa mbele tu, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, usiogope. Asante, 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 asante.
Jesus.
Nitamwona uzuri wake mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha, na sasa najifurahi, hey! Katika neema yake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Wakati maombi haya yatakapoenda kuongozwa na mtumishi wa Mungu kaka yangu Mwalimu Dr. Msechu, wakati anaendelea kuongoza haya maombi, tuwakaribishe na wale ambao pia wako kwa njia ya redio. Kumbuka maombi hayana umbali. Inawezekana na wewe unatamani kutengeneza maisha yako na Yesu, unatamani Bwana aingie ndani yako.
Jesus.
Ifike hatua kwamba ukisogea mahali pepo asikuulize wewe ni nani, wala shetani asiulize wewe ni nani. Uwe unatambulika. Na wewe uliye hapa moja kwa moja, baada ya sala hii ambayo mtumishi wa Mungu ataisema na utaenda pamoja naye na maombi yatakayofuata baadaye, utoke hapa ukiwa unaamini umekubalika na Bwana. Haleluya. Haijalishi dhambi kiasi gani, damu ya Yesu inafuta na inasahau na inaondoa. Kwa hiyo baada ya sala hii usijihukumu kwa jambo lolote. Amini Mungu amekusamehe. Na wewe ambaye uko kwa njia ya redio, sala hii itakapoongozwa ifuatishe, ifanye kuwa ya kwako, na Bwana atatenda kitu katika maisha yako. Karibu baba.
Kabla hatujaomba, kuna vitu vichache nataka niviweke sawa sawa.
Amen.
Wakati tunaimba huu wimbo nimekombolewa na Yesu, lile neno kukombolewa kwenye Kiingereza inasomeka redemption, na maana ya redemption, maana yake nyingine inaitwa buyback, na Kiswahili cha buyback ni kununuliwa tena.
Amen. Redemption. Amen. Amen.
Kwa hiyo unaposema damu ya Yesu imenikomboa, ni kama vile kusema damu ya Yesu imeninunua tena.
Imeninunua tena. Hallelujah.
Ni katika hiyo damu sasa iliyokununua inanyang'anya uhalali wa shetani kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana ni rahisi sana kupokea uponyaji baada ya kuokoka.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakuwa na uhalali kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio njia mojawapo muhimu ya kuipokea chapa yake Kristo, sio mwilini mwako, lakini ndani ya roho yako.
Yes. Amen. Yes.
Unachukua ID yako, unakuwa identified katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa nuru, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Maamuzi uliyoyachukua hutajuta kwenye maisha yake. Ukiamua kuokoka ni sasa na mtu aliyeamua kuishi, ni sasa na mtu ambaye aliamua kutoka mautini akaingia uzimani. Na ndio tafsiri mojawapo ya kuokoka. Wewe unayenisikiliza kwa njia ya redio, utafuatana pamoja nasi hapa, tuko live Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, usharika wa Karatu mjini. Kwa hiyo we mahali popote ulipo ndani ya Karatu na mahali ambapo redio inakufikia, kumbuka ni kwa njia ya imani. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako unaokoka, na ukiamini kwa moyo wako, Biblia inasema unahesabiwa haki. Kwa hiyo hapa tunaokolewa na kuhesabiwa haki kwa sababu tunakiri kwa kinywa alafu tunaamini kwa moyo.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Funika macho yako tuombe. Rudia sala hii. E Bwana Yesu, E Mungu wangu, asante kwa kunipenda na upendo wako ukadhihirika kwangu katika mwanao Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, Ee Mungu wangu, asante kwa kunipenda na upendo wako ukadhihirika kwangu katika mwanao Yesu Kristo.
Asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika katika ulimwengu wa roho, na Biblia inasema haikumwagika kwa ajili ya Yesu, ilimwagika kwa ajili yangu.
Asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika katika ulimwengu wa roho, na Biblia inasema haikumwagika kwa ajili ya Yesu, ilimwagika kwa ajili yangu.
Na siku ya leo nafanya
Na siku ya leo nafanya
maamuzi magumu ya kukukaribisha Yesu na damu yako inikomboe, ininunue tena katika ulimwengu wa roho, na damu yako ifute dhambi zangu na makosa yangu na maovu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
maamuzi magumu ya Karibisha Yesu na damu yako inikomboe, ininunue tena katika ulimwengu wa roho, na damu yako ifute dhambi zangu na makosa yangu na maovu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Yesu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe na umiliki wa roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu na maisha yangu yote.
E Yesu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe na umiliki wa roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu na maisha yangu yote.
Ufute jina langu katika vitabu vya hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ufute jina langu katika vitabu vya hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Karibu Yesu ndani ya moyo wangu sasa, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, unipige chapa, unipige chapa, chapa ya kwako, unipige muhuri kuanzia sasa.
Karibu Yesu ndani ya moyo wangu sasa, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, unipige chapa, unipige chapa, chapa ya kwako, unipige muhuri. Kuanzia sasa.
Mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni kuhani wako, E Yesu, e Yesu, karibu ndani yangu, E Yesu, karibu ndani yangu, E Yesu, karibu ndani yangu, Ninakupa roho yangu, ninakupa mwili wangu, ninakupa nafsi yangu, uwe na uhalali katika maisha yangu yote.
Mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni kuhani wako. E Yesu, e Yesu, karibu ndani yangu. E Yesu, karibu ndani yangu. E Yesu, karibu ndani yangu. Ninakupa roho yangu, ninakupa mwili wangu, ninakupa nafsi yangu. Uwe na uhalali katika maisha yangu yote.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu, sasa nimeokoka.
Asante Yesu. Sasa nimeokoka.
Mimi ni mali yako, mimi ni mali yako.
Mimi ni mali yako. Mimi ni mali yako.
Shetani hana uhalali kwenye maisha yangu tena.
Shetani hana uhalali kwenye maisha yangu tena.
Mimi ni mali ya Kristo.
Mimi ni mali ya Kristo.
Nimezitoa chapa zake Kristo katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika ulimwengu wa roho ninatambulika sasa ya kwamba mimi ni wako na wewe ni wangu.
Nimezitoa chapa zake Kristo katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika ulimwengu wa roho. Ninatambulika sasa ya kwamba mimi ni wako na wewe ni wangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Asante Yesu. Rinda bashata rabase.